Penye nia pana njia ni msemo wa zamani, lakini hii leo unadhihirika kwa wakazi wa kijiji cha Mapochelo wilayani Nachingwea mkoani Lindi, ambao walithubutu kuanzisha shule ya msingi Kibaoni chini ya mikorosho na baadaye kujenga madarasa ya miti yaliyoezekwa kwa paa la nyasi. Hii ni kutokana na changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 10 hivi kuitafuta shule ya msingi na Ipingo iliyokuwa ikiwahudumia.
Watoto wetu walikuwa wanapata shida kwenda na Ipingo, walikuwa wanatabika kule, wanakaa kutwa nzima na njaa na kiu. Tukaanza kufikiria sasa, afadhali tujenge tu majengo ya kienyeji nyumbani hapa hapa.
Hata sisi tukaona kuwa kwamba watoto wetu hatuwatendei haki, kwa nini tusihitaji shule? Na kama shule tunahitaji vipi? Tukaamua kuwashauri viongozi wa kijiji, wa serikali ya kijiji, waitishe mkutano wa wananchi. Baada ya hivyo tukazitoa zile ajenda kwamba bwana, sisi shida yetu shule hapa tuipate. Kwa hiyo viongozi wa serikali ya kijiji wakasema kama ni kuipata shule inabidi mjitume nyinyi wenyewe. Baada ya kikao kile kufungwa, asubuhi yake tukaanza watu kwenda porini na kuingia msituni kukata miti, kamba, mianzi, akina mama nyasi na kuja hapa kuanzisha hayo madarasa.
Katika awamu hiyo walitengeneza madarasa manne, yale ya nyasi yalikuwa yanavuja. Kwa hiyo mvua ikianza, masuala ya ufundishaji yanakuwa yanasitishwa kwa muda. Upepo ulikuwa ukija unaweza ukaezua paa la nyasi. Kwa hiyo kwa muda huo tutatoka kidogo darasani hadi upepo utakapotulia, tunarudishia tena nyasi, alafu tunaendelea na masuala ya masomo. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia pia miti kama umwembe, tulikuwa tunautumia kwa ajili ya kufundishia, lakini au kama darasa. Kuna mkorosho huu hapa pia na wenyewe tumetumia kama darasa.
Mkuu wa wilaya ya Nachingwea anakiri kwamba mradi huu na mingine ya aina hii iliyoanzishwa na wananchi ilitelekezwa kwa muda kwa kuwa serikali haikuchukua hatua mara moja kuwaunga mkono wananchi. Hata hivyo, wananchi waliendelea kupaza sauti mpaka walipoona hatua ikichukuliwa na serikali.
Sasa mimi nikaona hii miradi yote ambayo haijamaliziwa nije na concept ya kuita kama miradi viporo. Sasa kwenye mkutano wa kwanza wa wadau wa maendeleo katika kipindi changu hiki cha mwaka mmoja, wadau wa maendeleo katika wilaya yetu walikubali kwamba tuanze na uboreshaji wa miundombinu kwenye sekta ya elimu. Kama kuna maeneo watu wameanzisha wao wenyewe madarasa alafu wameyaezeka sijui kwa nyasi au mabati ambayo yamechakaa, tuboreshe mazingira yale.
Baada ya kuridhika na uwazi na uwajibikaji wa serikali kwenye mradi wao, wakazi wa kijiji hiki cha Mapochelo walikubaliana kwamba kila msimu wa zao la ufuta na korosho wakatwe shilingi 6 kwa kila kilo moja kwa ajili ya kuchangia mfuko wa elimu waliouanzisha wao wenyewe.
Ili tusiweze kuwakatisha tamaa, wakati tunasubiria serikali iweze kutuletea fedha nyingi zaidi ya kukamilisha miradi, ndio tumekuja na ubunifu wetu kama wilaya wa kuwa na mikutano ya wadau wa maendeleo, na falsafa ambayo tumeshakubaliana kuitumia sasa inasema ni mwaka mmoja mradi mmoja kwa wananchi wenye umoja. Wananchi wa eneo gani wameibua mradi, umuhimu wa mradi huo kwa wakati husika. Mfano, unaweza kukuta wananchi wameibua mradi eneo ambalo labda umbali wa kupata kituo cha afya ni mrefu. Kwa tunaunga mkono jitihada hizo kwa kupitia kwenye mkutano wa wadau wa maendeleo. Kwa tumeshakubaliana na kila mwaka tutakuwa tunafanya mkutano mmoja wa wadau wa maendeleo kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye miradi ambayo inaibuliwa na wananchi.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha, ndicho ambacho kimetokea hapa, toka kusomea chini ya miti mpaka kusomea kwenye madarasa mazuri kabisa. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.